Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Ni matumaini yangu mimi kama Sheikh ABALQAASIM, amiri wa station hii, lakini amiri wa kituo cha dua ABALQAASIM Dua Center kilichopo pale Mbagala Kipati. Na matumaini yangu kwamba mna enjoy na mnafurahia sana huduma zetu zinazotolewa hususan katika masimuliaji wa visa na matukio mbalimbali, lakini na huduma ambazo tunazitoa pale kituoni. Kuna changamoto kidogo katika huduma za namna ya watu kupata dawa zao katika kuzituma na vitu kama hivyo, lakini naamini changamoto hizi baadhi yao haziwagusi, lakini kuna baadhi zinawagusa moja kwa moja, lakini kila kitu kitakwenda sawa. Tunatamani sana kupata maoni yenu kutokana na shughuli zetu za uendeshaji, lakini pia na mambo ambayo tunayaleta kwenu. Ila leo nimekuja na neno la faraja kwamba walfajiri walayali na ashiri, masiku yale 10 ya mfungo tatu tayari yameshakwisha kutuingilia. Maanake sasa hivi tunavyozungumza, hasa kwa Watanzania, tupo katika mwezi mosi mfungo tatu Dhulhijja, katika ile miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameisema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardu minha arba'atun hurum. Mungu anasema toka ameumba mbingu na ardhi, miezi haitobadilika, ni 12. Katika hiyo miezi 12 kina miezi minne ambayo ni mitukufu kuliko mengine. Mtume akaielezea akasema ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab al-Mudhar ambayo yenyewe iko mbali. Ndani ya miezi hiyo, fala tadhlimu anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Siku zote dhulma haifai, lakini katika miezi kama hiyo mnatakiwa muwe wacha Mungu na watu wa kujipanga kufanya kheri na mema zaidi na zaidi. Lakini katika masiku hayo kama unahitaji ukombozi, basi ndani ya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu yanaweza akawa ndo masiku ambayo yakakomboa maisha yako, yakakomboa familia yako, yakakomboa afya yako, yakakomboa cheo chako, yakakomboa heshima yako na yakakomboa mambo mengi. Utayafanyia nini? Kumbuka ndani ya masiku haya 10 ndo masiku ambayo Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam aliokolewa kutokana na moto ambapo watu wake walikuwa wanataka kumchoma moto, akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu akamkomboa Nabii Allah Ibrahim. Lakini ndani ya masiku haya ndio masiku ambayo inasemekana huko nyuma Nabii Allah Zakaria aliweza kumpata mwanawe Yahya. Muda mrefu alikuwa hana mtoto, lakini Mungu alijibu maombi yake akampata mtoto ambaye jina lake akaitwa Yahya. Ndani ya masiku haya 10 ndio masiku ambayo Nabii Allah Yunus alimezwa na chewa na akatemwa katika masiku kama haya 10. Kwa hivyo ni masiku ambayo yana faraja kubwa, na ndio ndoto Nabii Allah Ibrahimu ilitimia. Ilitimia baada ya kuwa alikuwa na nia muda mrefu ya kupata mtoto, ndoto yake Mwenyezi Mungu aliitimiza. Ni mwezi, ni masiku ya kutimiza ndoto zako na kualika. ABALQAASIM Dua Center tumeandaa dua kubwa siku ya Idi yenyewe. Tutafanya dua kubwa pale Jumamosi, ni Idi pili sisi tutafanya. Idi mosi tutawaacha watu washerekee na familia zao na vitu kama hivyo. Siku ya Idi pili ambayo naamini itakuwa ni siku ya Jumamosi saa 10 kamili jioni, kutakuwa na mambo makubwa sana pale kituoni. Tumeandaa hafla kubwa ambapo ni dua kubwa pia ya kumwomba Mwenyezi Mungu hifadhi katika mambo yetu mbalimbali. Ili nawaalika. Sambamba na hilo, kuna watu walisema, Shekhe, unakwenda kufanya dua za kuchinja wa Dar es Salaam tu, sisi wengine vipi? Bahati ipo kwenu wa Zanzibari. Hivi ninavyozungumza nipo katika visiwa vya Unguja leo tarehe 22 mwezi wa 7 2020, nipo katika visiwa vya Zanzibar. Kwa hivyo ninachowaomba Wazanzibari, kama kuna mtu amenunua mbuzi wake ana nia ya kuchinja, mwalike mbuzi huyo, kwa sababu anatakiwa aalikwe. Mwalike, tuite nyumbani kwako, tuje tukufanyie dua ya hifadhi, dua ya kumfanyia mbuzi. Ile siku ya shughuli ikifika, siku ya sikukuu, utamchinja mbuzi huyo, Mwenyezi Mungu atajalia hifadhi. Hifadhi ni nini? Hifadhi ya kuzuiliwa na mabalaa. Yaani kama wewe umeandikiwa uvunjike mguu, kama umeandikiwa uwe kipofu, kama umeandikiwa uwe kilema, kwa baraka ya dua ambayo utaifanya ya kuchinja, basi huwezi kuvunjika mguu, huwezi kuwa kilema. Mungu atabadilisha huo mfumo, anabadilisha mwenyewe. Imethibiti, wanachuoni mbalimbali wameongea hayo. Lakini kubwa zaidi, ukichinja siku ile ya Idi, maana yake umejifanyia wewe kujipunguzia dhambi. Mungu anakufutia dhambi zilizotangulia na dhambi zinazokuja mbele ya safari. Mwenyezi Mungu awabariki wote, awafungulie. Wazanzibari, mkinitaka tuwasiliane kwa namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28 au 0713 20 50.
10. Twaweza kuwasiliana. Hii ni ziara maalum ya Wazanzibari na wao watabaruku na masiku haya 10 kupata dua maalum katika majumba yao. Kwa hivyo inshallah itumieni fursa hii. Nitakapoondoka sote na mnaanza kunitafuta baadaye. Tumieni fursa hii Wazanzibari, nipo Sheikh Abalqasim na timu yangu, tutakuwa tunafanya kazi ya kuja kwenye majumba yenu. Unanunua mnyama, unamwalika pale, sisi tunakuja kumfanyia dua, alafu unasubiri siku hiyo unaweza ukamchinja. Wanaotaka kuniona private, napatikana Shauri Moyo, Madrasa Tushamsia Thalith kwa Mwalimu Nahoda, au piga simu namba hizo 0779 78 13 28. Una mambo mbalimbali unataka tuzungumze kwa Wazanzibari, neema kwenu. Ahsantum wajazakumullahu khaira. Eidu mubaraka niwatakie kabisa, japokuwa haijafika. Wa kullu amin wa antum bikhairin. Alhamdulillah, wassalamu alaikum.